Yes bana, mwana Simba, kuna vitu ambavyo leo Dullah hapa kama kawaida yangu nimekuwa nikikuletea updates zinazohusiana na klabu ya Simba, lakini leo nimeona nije na engo moja muhimu sana. Kuna kitu ambacho nahitaji kukuelekeza kuhusiana na klabu yako pendwa ya Simba, na leo tutakuwa tukizungumzia Simba kama Simba, kwa sababu unajua jana wenzetu Yanga wameweza kuingia kwenye hatua ya robo finali kwa mara ya kwanza kwenye historia yao toka klabu yao kuanzishwa, au sio? Na kumekuwa kuna kelele nyingi ambazo zina of course haishangazi kwa sababu of course ni jambo lao kwa mara ya kwanza wameweza kuingia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwao ni kigeni, kwa hiyo wana haki ya kupiga kelele, ikiwemo kuwafunga CR Belouizdad mabao 4-0 of course, au sio? Sasa leo nataka nikupe rekodi. Rekodi ngapi? Rekodi tatu ambazo Simba Sports Club wameziweka kwenye michuano hii ambayo ni mikubwa barani Afrika, lakini hizi ni rekodi kubwa zaidi kwa Simba Sports Club ambazo hazijaweza kuwekwa na timu yoyote Tanzania wala East Africa kwa ujumla, au sio? Ni rekodi gani? Basi ungetulia na mimi kuanzia mwanzo hadi mwisho, ambazo hizi ndio rekodi ambazo tunajivunia sisi wana Msimbazi kutokana na timu yetu kuweza kuperform katika michuano hii mikubwa, au sio? Endelea kukaa hapo hapo, lakini kukumbushe kitu kimoja. NWAKA Hardware, hawa ni wauzaji wa vifaa mbalimbali vya ujenzi. Of course wanauza vifaa vya kisasa kabisa vizuri, utakutana na kufuli, ukihitaji vitasa, misumeno na pamoja na zile tape measurement na vitu mbalimbali, basi wewe fika pale NWAKA Hardware. Wanapatikana wapi? Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Kipata na Sikukuu, lakini namba zao za mawasiliano ni 0655 155 096. Lakini vile vile nipende kukukumbusha kitu kimoja. Dr. Abdul, huyu ni dokta au daktari bingwa kabisa wa magonjwa mbalimbali yanayowasumbua watu mbalimbali ikiwemo kisukari, vidonda vya tumbo, presha, magonjwa ya uzazi na magonjwa mengi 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 ambayo yanawasumbua. Basi wewe mtafute Dr. Abdul, au sio? Namba zake ni 0747 53 18 53, mpigie hapo, wasiliana naye, na kama uko mkoani basi huduma anaweza akakupatia na dawa zikakufikia kokote ulipo. Tuingie sasa kwenye hizi rekodi ambazo kwa leo nimekuletea ili wewe mwana Msimbazi usihangaike na timu ambayo imefuzu au timu toto ambayo imefuzu kwenye michuano mikubwa kwa mara ya kwanza, wakati sisi tumeshafanya hivyo kwa misimu kadhaa sasa, au sio? Rekodi ya kwanza ni kwamba Simba Sports Club imeingia kwenye timu ambazo au kwenye orodha ya timu ambayo imeweza kupata ushindi mkubwa zaidi barani Afrika kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, au sio? Hii ilikuja dhidi ya Horoya mwaka jana mwezi wa 3 mwaka 2022 tukishinda kwa mabao 7-0, au sio? Of course ushindi huu unakuwa ni wa pili kwa sababu mwaka 2019 mwezi Februari tarehe 2 TP Mazembe waliweza kumfunga Club Africain mabao 8-0 kwenye hatua ya group stage na kuwa ndo ushindi mkubwa zaidi kwenye historia ya vilabu katika hatua ya makundi barani Afrika. Lakini Simba Sports Club tuliweza kuja kuivuka au kuweza kuilevel ile rekodi ambayo iliweza kuwekwa na ASEC Mimosas ambayo ilitokea Julai 7 mwaka Oktoba 7 mwaka 2001 ambapo waliweza kumfunga klabu ya CR Belouizdad vibonde ambao wamefungwa na Yanga jana mabao 4. Hao waliwahi kufungwa mabao 7 mwaka 2001 na klabu ya ASEC Mimosas na kuwa kipigo cha pili kikubwa zaidi. Kwa hiyo Simba tuliposhinda mabao 7-0 dhidi ya Horoya inakuwa ni miongoni mwa vipigo vikubwa zaidi barani Afrika, cha pili nyuma ya kile cha TP Mazembe na Club Africain, au sio? Hiyo ni kwa lakini kama hujui ni kwamba kwa upande wa CAF Champions League sio kwamba eti kipigo cha mabao 7-0 dhidi ya Horoya ndio kipigo kikubwa zaidi. Hapana, nikukumbushe kitu kimoja. Mwaka 1976 Simba iliwahi kushinda kwa mabao 9-0 nchini na timu ya nchini Zambia ikiitwa Green Buffaloes, mabao 9-0, na hichi kinakuwa ni kipigo kikubwa zaidi nyuma ya kile cha Mamelodi Sundowns ambao ndo wanashikilia rekodi ya kufunga mabao mengi zaidi katika michuano ya CAF Champions League. Sio kwenye group stage, lakini tuelewane, kwenye qualifying stage kabla ya kuingia kwenye group stage, wakishinda mabao 11-1 dhidi ya Cote d'Ivoire FC ya nchini Seychelles. Kwa hiyo inakupa picha jinsi gani ambavyo Simba imekuwa bora ikishika nafasi ya pili kwenye ushindi mkubwa zaidi barani Afrika kwenye hatua ya makundi, lakini ikishika pia nafasi ya pili kwenye ushindi mkubwa zaidi kwenye CAF Champions League overall, wakishinda mabao 9-0 dhidi ya Green Buffaloes ya nchini Zambia. Of course nafikiri kuna kitu umejifunza hapo. Kwa hiyo wenzetu kuweza kushinda vibao vinne kwao ni Achievement kubwa kwa sababu hawajawahi, lakini sisi mabao 4 sio story kwa sababu tumeshai kumfunga AS Vita hapa ilikuja ikiwa ina mafundi wengi wakina Fiston Mayele, wakina kulikuwa kuna yule Ernest Luzolo Sita kipindi hicho yupo pale, wakina Zemanga Soze, Makabi Lilepo, lakini walikuja hapa walikula chuma 4-1, au sio? Kwa hiyo kwetu sio story. Story ni kwamba sisi tumeingia kwenye rekodi ya ushindi mkubwa zaidi barani Afrika. Hiyo ni ya kwanza. Lakini jambo la pili ni kwamba Clatous Chota Chama anaingia kwenye orodha ya wafungaji bora wa muda wote barani Afrika akishika nafasi ya 9, au sio, akiwa na mabao 17. Of course wa kwanza ni legend wa Al Ahly anaitwa Mohamed Aboutrika, amefunga mabao 31. Nafikiri wapenda soka wengi watakuwa wanamjua mwamba huyu. Lakini wa pili of course ni Tresor Mabi Mputu ambaye amecheza kwa mafanikio katika klabu ya TP Mazembe. Watatu ni Emad Meteb ambaye pia naye alikuwa legend wa Al Ahly na mabao 24. Etavio amefunga mabao 21, Mbwana Samatta mabao 20. Chama yeye na Walid Azaro wamefungamana pale kwenye mabao 17 17. Of course na Walid Azaro yeye kari yake imeweza kumalizika, manake Chama akiweza kufunga bao katika mchezo wa mwisho dhidi ya Jwaneng Galaxy anakuwa amemzidi Walid Azaro ambaye alikuwa ni huyu ni Morocco ambaye amewahi kucheza kwa mafanikio katika kikosi cha Al Ahly, au sio? Kwa hiyo hata sio tu kwenye club level, lakini hata kwenye individual achievement kwenye CAF Champions League Simba ni miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri, kwa sababu tumetoa mchezaji ambaye ameingia kwenye orodha namba 9 kwa wafungaji bora wa muda wote kwenye michuano ya CAF Champions League. Huwezi kukuta mchezaji wa Yanga kwenye top 10 ya wachezaji ambao wamefunga mabao mengi zaidi, au sio? Nafikiri hapo umeanza kupata picha jinsi gani ambavyo Simba imekuwa bora. Lakini labda nikukumbushe kitu kimoja. Yanga wamefuzu kwa mara ya kwanza kwenye historia yao robo finali ya michuano ya klabu bingwa Afrika. Lakini Simba tumecheza hatua hizi 2018 19 tulicheza robo finali, lakini vile vile 2020 21 tumecheza robo finali, 2022 23 tumecheza robo finali, na msimu huu tiketi bado tunayo tukiweza kumfunga Jwaneng Galaxy nchini Botswana hapa kwa Mkapa, na ni kitu ambacho kipo ndani ya uwezo wetu, tutakuwa tumefuzu robo finali. Na haijawahi kutokea Simba imeshiriki michuano ya makundi klabu bingwa Afrika bila kuweza kufuzu robo finali ya michuano hiyo, au sio? Basically ni kitu ambacho ni rekodi ambayo tumeweza kuweka, na hakuna timu hapa East Africa ambayo imeweza kudominate kipindi hichi cha miaka ya karibuni kwa kiwango kikubwa hicho. Lakini achana na hayo yote, rekodi kubwa zaidi ambayo Simba Sports Club wameiweka kwenye michuano ya CAF Champions League unaijua? Nafikiri ushawahi kusikia kwamba Simba ndo timu ambayo imewahi kufanya comeback kubwa zaidi kuwahi kutokea. Hii ilikuwa mwaka gani? Ilikuwa mwaka 1979, mwaka ambao Taifa Stars iliweza kuwaondosha Chipolopolo na kuweza kufuzu michuano ya AFCON mwaka 1980. Miaka hiyo sasa ndio Simba iliweza kufanya comeback kubwa zaidi ikimfunga Mufulira Wanderers ya nchini Zambia mabao 5-0 huko Lusaka, Zambia, au sio? Ni miaka mitatu pekee ilipita kabla ya Simba kupata ushindi mkubwa zaidi dhidi ya Green Buffaloes ya huko huko Zambia mwaka 1976, au sio? Sasa miaka mitatu baadaye wanakuja kufanya comeback dhidi tena ya Wazambia Lusaka, sio? Katika mchezo ambao ulihudhuriwa na rais wa Zambia wakati huo Bwana Kenneth Kaunda KK, ambao baada ya mabao matatu tu, au sio? Kwa sababu mabao of course kulikuwa kuna mwamba anaitwa Thuwain Ali Waziri Mzanzibari huyu ambaye sasa hivi huko anaishi zake Oman na amechukua uraia wa Oman, aliweza kufunga hat-trick. Kwa jina maarufu wa Kongo watakuwa wanamjua wakina Bibozo, wakisikia wakina Rugemana watafurahi. Huyu jamaa mwaka 1980 alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa panga pangua katika kikosi kilichocheza michuano ya AFCON kwa mara ya kwanza na kuwa mchezaji wa kwanza kutoka Tanzania kuweza kufunga mabao mawili kwenye michuano ya AFCON dhidi ya Misri, lakini vile vile dhidi ya Ivory Coast miaka hiyo ya 1980, au sio? Huyu ndo alikuwa mshambuliaji ambaye aliweza kufunga hat-trick, lakini wa pili alikuwa anaitwa George Kulangu ambaye alifunga mabao mawili na kutimiza yale mabao matano, kwa sababu katika mchezo wa kwanza Simba Sports Club iliweza kupoteza kwa mabao 4-0, na kuna baadhi ya watu waliweza kuwashawishi viongozi wa Simba wasiweze kupeleka timu nchini Zambia wakiamini kwamba hakuna chochote ambacho Simba wangeweza kwenda kukifanya, kwa sababu kipindi kile kikosi cha Simba kilikuwa kikinolewa na Joel Nkaya Bendera ambaye ndo alikuwa kocha mkuu wa timu ya Simba Sports Club, lakini yeye mwenyewe aliweza kuahidi mashabiki, kwa sababu mashabiki kuna wakati ilifikia hatua mpaka wakawa wanarusha mataulo, wengine wanatukana, wengine wanajiuliza Simba iliweza kufungwaje na vitu kama hivyo, na kufikia hatua mpaka baadhi ya mashabiki wakaanza kuishauri uongozi wa Simba wasiweze kupeleka timu nchini Zambia. Lakini Simba iliungana na wanafika pale Zambia, of course Walifanyiwa fujo sana na mashabiki wa Mufulira Wanderers na kuwaambia kwamba nyinyi mmepoteza nauli zenu za bure na hapa mtafungwa zaidi ya mlivyofungwa kule kwenu Dar es Salaam. Kwa hiyo Simba hawakusikiliza yale maneno na waliweza kuingia uwanjani na mpaka half time inafika Simba waliweza kuongoza kwa mabao 3-0, kitendo ambacho kilimfanya mpaka rais wa Zambia wakati huo Kenneth Kaunda kuweza kuondoka na kwanza aliuliza wasaidizi wake kwamba jamani, mna uhakika hii ndo Simba ambayo tumeifunga 4-0 kule kwao au hii ni nyingine? Kwa sababu sielewi. Alivyoona mambo magumu akaamua kuondoka zake na kwenda, na mpaka bao la 5 linaingia, yupo njiani, taarifa inamkutia njiani, anaambiwa bwana Mufulira wamepigwa bao la 5, yeye alikuwa zake njiani anaelekea zake Ikulu, au sio? Hiyo ni miongoni mwa maajabu ambayo yamefanywa na kikosi cha Simba, na mpaka leo imeshapita miaka 45 hakuna timu yoyote barani Afrika imeweza kufanya au kuweza kuingia kwenye rekodi ya kuweza kuizidi comeback hii, tena ikifanyika away, manake nje ya nyumbani, na ndo rekodi kubwa zaidi ya timu kuweza kufanya comeback kubwa away na nyumbani duniani, sio tu katika Afrika, lakini duniani hakuna timu iliweza kufungwa nyumbani goli 4 na kuweza kushinda 5 katika ardhi ya ugenini, au sio? Hivi ni rekodi ambazo tunajivunia na Yanga hawezi kufikia hizi rekodi. Lakini labda nikukumbushe kitu kimoja, mpaka leo hii hakuna mchezaji kutoka Tanzania aliyewahi kushinda hat-trick, maanake kufunga mabao matatu nje ya nyumbani kwenye comeback, hakuna, haijawahi kutokea. Ni Thuwain Ali Waziri, huyo alikuwa Mzanzibari, amezaliwa mwaka 1956, alikuwa fundi sana, jina maarufu alikuwa anamuita Gula Kushoto, ndo anashikilia rekodi hiyo ya kuwa mchezaji pekee kuweza kufunga hat-trick katika ardhi ya ugenini. Dullah Hassan hapa nimekuwa nikikuletea updates mbalimbali, usiteseke na Yanga kuweza kufuzu au ni kama naweza nikasema kipofu kuweza kuona jua lake la kwanza, au sio? Tukutane kwenye video zijazo.